Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Wema aonywa kutokiuka masharti ya dhamana, vinginevyo mahakama itamfutia dhamana. Wema alikuwa rumande kwa siku 7 hadi Jumatatu ya Juni 24, 2019 kutokana na kushindwa kufika mahakamani bila taarifa. Kauli hiyo imetolewa Jumatatu ya Juni 24, 2019 na hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Maira Kasonde wakati akitoa uamuzi kuhusiana na mshtakiwa kukiuka masharti ya dhamana. Juni 17, 2019 mahakama hiyo iliamuru mshtakiwa huyo kupelekwa rumande hadi Jumatatu ya siku ya jana ili iweze kutoa uamuzi baada ya mshtakiwa huyo kujisalimisha mahakamani hapo. Wema alijisalimisha mahakamani hapo Juni 17, 2019 baada ya mahakama hiyo kutoa hati ya kumkamata mshtakiwa huyo kutokana na kushindwa kufika mahakamani bila kutoa taarifa. Mahakama ya Kisutu ilitoa hati ya kumkamata Wema Juni 11, 2019 baada ya mshtakiwa huyo kuruka dhamana. Mahakama inatoa onyo la mwisho kwa mshtakiwa. Ikitokea mshtakiwa huyu amevunja sheria kwa kutofika mahakamani bila taarifa, mahakama hii haitasita kumfutia dhamana. Hivyo mahakama imekurudishia dhamana yako na utakuwa nje kwa dhamana, amesema hakimu Kasonde wakati akisoma uamuzi wake dhidi ya mshtakiwa huyo. Wema ambaye alishawahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 anakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha video ya ngono, kusambaza katika mitandao kusambaza katika mtandao wa Instagram kinyume na sheria. Hakimu Maira amehairisha kesi hiyo hadi Julai 4, 2019 itakapoanza kusikilizwa ushahidi wake.